Mradi huo wa uzalishaji wa mkaa kwa kutumia pumba za mpunga unatekelezwa kwa mikoa mitatu ya Mbeya, Morogoro na Shinyanga. Umetanguliwa na mafunzo kwa wazalishaji wa pumba ukiwa umelenga kuhamasisha matumizi ya nishati safi kwa kutumia mkaa uliozalishwa kutokana na pumba za mpunga.
Wa furaha sana kwa sababu tuna changamoto kubwa sana kutokana na yale mapumba. Kwetu imekuwa ni changamoto, lakini naona hapa imekuwa ni fursa. Nimeamini kweli kwenye changamoto kuna fursa.
Ninafanya hiyo kazi ya kuzalisha hayo manani makapi. Yaani yale makapi yanatutesa sana, zile pumba. Kwa sasa tumeonekana kama hazina kazi zote. Lakini kwa sasa kupitia mafunzo ya leo tuliyoyasikia na huyo mwekezaji wetu ambaye tunaamini kwamba atakuja, tutakuwa tumefurahi sana.
Wakizungumza wakati wa mafunzo ya uzalishaji wa mkaa kwa kutumia pumba za mpunga, wamiliki wa mashine za mpunga wameelezea matumizi yao baada ya wadau hao kujitokeza, huku wakiamini uchafu na migogoro iliyokuwa ikijitokeza kutokana na mirundikano ya pumba utapungua katika maeneo yao.
Inalenga kuhamasisha wananchi, hasa wale ambao wako kwenye sekta hii, wakulima, watu wenye viwanda vya mpunga, wafanyabiashara wa mchele, lakini pia na wadau wengine kama NGO, vyuo vikuu pamoja na wafanyakazi wa serikali ambao wanahusika moja kwa moja katika issue hii kama watu wa TCCIA, watu kutoka ofisi ya mkoa, ofisi ya wilaya. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunalenga kila mdau apate uelewa ili mradi huu unavyoenda kuanza, asiwepo mtu amechelewa au sekta imechelewa.
Waratibu wa mradi huo kutoka serikali ya Japani nchini, shirika la viwanda ulimwenguni UNIDO, na kutekelezwa na Chuo Kikuu cha Sayansi cha Mandela cha jijini Arusha na shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO, wameeleza mradi huo utakavyotekelezwa, huku mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda akipongeza wadau wote walioshirikiana na serikali katika kampeni ya matumizi ya nishati safi.
Kwamba malengo ya mradi huu ni kubadilisha pumba za mchele au mpunga kuwa mkaa.